Kwa kutujalia leo tumefika Mwanza kwa shughuli ya kilele cha mbio za Mwenge. Vijana pale, vijana tulieni, mtavurugana, mtaumizana. Naomba askari hebu washughulikieni hao. Wale wanaosukuma toweni nje, wasituletee shida. Nitakuwa Mwanza kuanzia leo mpaka tarehe 15. Na nitafanya shughuli kadhaa. Nitakuwa na shughuli kadhaa nikiwa ndani ya mkoa wa Mwanza. Leo peke yake, baada ya kusalimiana nanyi, nitakuwa na mazungumzo na viongozi wa dini na baadaye nitakuwa nao tena usiku viongozi wa dini wa mkoa mzima wa Mwanza. Sasa kabla sikuendelea na kusema shughuli nyingine zitakazofuatia, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wana Mwanza kwa makaribisho makubwa hivi. Nawashukuru sana. Nilipofika airport, nimefika nimekuta kumefurika, viongozi wapo wengi, nikajua ndio mapokezi yenyewe. Lakini mkuu wa mkoa akaniambia hapana, wana Mwanza wanakusubiri Pansiasi wakukaribishe mkoani Mwanza. Ndugu zangu, nawashukuru sana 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 kwa makaribisho haya. Sasa nikiendelea, kesho kidogo nitawachomoka wana Mwanza, nitaelekea Geita kwa shughuli ya kufunga maonesho ya teknolojia na uwezeshaji katika sekta ya madini. Kwa hiyo kesho nitakuwa na wana Geita, lakini nadhani pia nitasalimia nikiwa njiani kwenda au kurudi Geita. Lakini kesho kutwa ni ile siku ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameisema hapa, ni siku ya kilele cha mbio za Mwenge. Wana Mwanza, niwapongeze tena, mmeipokea siku hii kwa kishindo na kwa kweli mmeitendea haki. Nilikuwa naangalia jana kwenye ufunguzi wa wiki ya vijana, nikaona mambo yamefana kweli kweli. Wiki ya vijana imezinduliwa kwa vishindo, lakini leo nikaona tena mbio alfajiri alfajiri, TBC wameungwa mkono na watu wengi kwenye mbio za kilele hiki cha Mwenge. Mambo ni moto moto hapa Mwanza. Nawashukuru sana. Sasa kesho kutwa tutakuwa na kilele cha Mwenge, na kwa mwaka huu Mwanza mmebahatika sana, mmeupokea Mwenge. Mwenge unamaliza mbio zake Mwanza ukiwa unatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Haijatokea maeneo mengine, miaka 60 ya Mwenge imepokewa hapa Mwanza. Lakini mwaka huu pia Mwenge unasindikizwa na mambo kadhaa yaliyotimia miaka 60. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yametimia miaka 60 mwaka huu. Lakini muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetimia miaka 60 mwaka huu. Jeshi letu la wananchi wa Tanzania limetimiza miaka 60 mwaka huu. Na vivyo hivyo jeshi letu la polisi ni miaka 60 mwaka huu. Kwa hiyo wana Mwanza, mmekaa kwenye historia vizuri sana. Mmemaliza kilele cha mbio za Mwenge ikiwa kuna msururu wa shughuli kubwa za kitaifa zilizotimiza miaka 60, lakini pamoja na Mwenge wenyewe. Na nimeambiwa kwamba kwa mahususi huo wa Mwenge mwaka huu, tukimaliza kilele pale uwanjani tarehe 14, Mwenge utapelekwa Kilimanjaro kule ulikoanzia. Wenzetu wa jeshi la wananchi watausindikiza Mwenge kwenda Kilimanjaro kwenye kuadhimisha miaka 60 ya kule ulikoanzia. Kwa ndugu zangu wana Mwanza, mimi niwapongeze, mmepokea maadhimisho haya vizuri, mmejiandaa vizuri, mmeyatendea maadhimisho haki, Iliyoko hapa inasema kabisa kwamba mwana Mwanza wako tayari mbali ya shughuli hii, lakini hata shughuli nyingine za kitaifa wanasema mama lete, sisi tutapokea na tutafanya. Asanteni sana sana wana Mwanza. Wana Mwanza mwabeja sana. Wabeja kulumba. Aya, asanteni sana. Ndugu zangu, jengine linalofuatana na hilo, mnajua kwamba jana tulianza zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Mimi mwenyewe nikijua kwamba leo nitasafiri kuja Mwanza, nilienda kujiandikisha jana. Kwa hiyo niwaombe wote wengine, wote wote ndugu zangu, ili mambo yaendelee kuwa mazuri hivi, twendeni tukajiandikishe kwenye maeneo yetu, na ile tarehe ikifika 27, nilisema jana itakuwa siku ya Jumatano, na nitaitangaza kuwa ni siku hamna kazi, ili watu wote wote kazi yetu siku hiyo iwe kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa mitaa na vitongoji. Niwaombe sana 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 wananchi wote, twende tukaelekee huko. Na ningependa kuona kama wapo waliojiandikisha hapa, hebu nione mikono, nione kama Mwanza mko tayari kwa kila kitu. Bado idadi ni ndogo sana, ni ndogo sana. Mwanza mkitoka hapa mwende mkajiandikishe. Ni dakika chache tu unaandikwa unaondoka zako. Kwa hiyo mwende mkajiandikishe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru sana. Hii ni zawadi nzuri mlionipa. Mmeniambia mama karibu Mwanza, nami nipo Mwanza tayari kufanya yale yote niliyopangiwa ndani ya mkoa. Sio ziara, lakini kazi maalum ambazo na nadhani kwa ratiba niliyoiona mkuu wa mkoa ameniandalia mambo mengi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana.